Na taarifa hii ya kaunti ya Nairobi kuhusiana na mtihani huu ambao nimekufahamisha wa KCSE unaoanza siku ya leo. Na ni kwamba katika kaunti ya Nairobi, waziri wa elimu Julius Ogamba amewaahidi usalama wa kutosha watahiniwa walioko maeneo ya hatari nchini. Akizungumza kwenye ufunguzi wa bohari la mtihani eneo la Kibra hapa Nairobi, waziri huyo amesema serikali imetuma maafisa zaidi kutoa usalama msimu huu wa mitihani ya kitaifa ya KCSE kuhakikisha kila mwanafunzi anapata nafasi ya kushiriki. Aidha, waziri huyo amesema wale watakaopatikana wakishiriki udanganyifu watachukuliwa hatua za kisheria.
Kule katika Tana River na kwingine kote ambao kulikuwa na shida yoyote ya security, ministry ilipanga kuondoa wale wanafanya examinations, wale learners wakapelekwa kwa centers za security agents like GSU camps, tukaweka pale center ya kufanya examination. So arrangements have been done to ensure that those students are doing the examinations, including those ones who are affected by floods. So there have been a structure where we have moved them to areas that they are capable of taking the exams, and that has been taken care of.